Biblia imetofautiana kidogo na Qur'ani. Twende vitu.
Inasema, mwasemaje?
Naam.
Mwasemaje?
Ndiyo.
Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Safi. Ndiyo.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo,
Lakini tazama, kalamu yenye uongo
kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
ndiyo imefanyeje? Mpe.
Anayo
Kumbe walioifanya ikawa tofauti ni waandishi wa nini? Wafula.
Naam,
Waliofanya ikaonekana kuna tofauti katika Biblia na katika Qur'ani ni kina nani?
waandishi.
Waandishi ndio walifanya shida. Ndio maana Yesu akatamka hivi 17:20 Mathayo. Haya maneno Yesu aliyatamka, akawaelezea watu kwamba hao waandishi wanakuja kuharibu maneno ya Mwenyezi Mungu ili ionekane tofauti na Qur'ani. Kama hao waandishi wangeiacha vizuri, mpaka leo sisi wote, mimi na wewe, tungekuwa msikitini. Twende vitu.
17:20 kitabu cha Mathayo Mtakatifu, naisoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo. Ehe.
Inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Naam. Ndiyo. Kwa sababu 20:17 nafikiri.
20:17. Hata Yesu ndiyo kweli. Yesu
Unasoma Mathayo baba?
Mathayo
20:17, 17:20.
17:20. 17:20 niko hapo mwalimu.
Ni hapo hapo 17:20 ama 20:17.
Hii 17:20, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha upunje ya haradali, mtauambua mlima huu.
Ehe. Sio hiyo. Hebu enda 20:17.
20:17 inasema, hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faraghani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi.
Naam. Aha. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Sio hiyo, nitaikumbuka tu, nitampatia hiyo andiko. Aya, mpatie Wafula.
Sawa.
Point iko pale pale tu kwamba malalamishi ni kwa waandishi, ndio wamekuja wakaonyesha kuna utofauti, lakini maneno ambayo manabii wanazungumza ni maneno ambayo yako sawa katika Biblia na yako sawa katika Qur'an.
Hapo hapo tu kwa hayo hayo maneno, sawa.
Ndiyo. Ehe.
Uliposoma hii Biblia, hili neno latoka kwa, wacha nitumie Allah, sawa, kwa nini, yani kwa minajili ya haya mazungumzo ndio unielewe zaidi, sawa.
Aha. Sawa.
Hii Biblia iliyo hapa yatoka kwa Allah ama itoki kwa?
Biblia haitoki kwa Allah.
Haya, kuna wakati nilizungumza na Muislamu ananiambia tuamini vitabu vyote.
Vitabu vyote tunaamini.
Haya, waamini Zaburi, sio?
Ndiyo.
Waamini Taurati au waamini Injili, sio?
Safi
Vitabu hivyo umevisoma mwenyewe?
sana.
Viko wapi? Kama unavyo hapa sasa hivi na naomba.
Hapa hakuna Injili wala Zaburi. Utatoa wapi hapa?
Basi, au umesoma wapi kama iko hapa?
Hapa tunasoma kwetu sisi kwenye madaris tunapata, tunajua manabii wa zamani walikuwa wanasema nini katika Taurati, walikuwa wanazungumza nini katika Zaburi. Baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani. Musa alisemaje? Kwamba Musa alikuwa anaongea katika Taurati, lakini tumeelezewa katika Qur'ani amezungumza kitu gani na gani na wana wa Israeli. Yesu alisema nini? Daudi alisema nini? Zote ziko katika Qur'ani. Lakini kusema kwamba kuna kitabu iko physically inaitwa Zaburi katika hii dunia hakuna.
Kulingana na nyinyi, sio? Sawa basi. Manake hapa hapa nina swali, sawa?
Twende.
Nabii Muhammad kwa kweli alikuja miaka mingapi baada ya Yesu?
Nabii Muhammad alikuja miaka mingi sana baada ya Yesu, sijui takriban ni ngapi, miaka zaidi ya miaka 670 nafikiri.
Ya naam. Ilikuwa takriban 600 basi, sawa. Haya, hapo hapo. Mimi sasa hivi Garissa tuko mwaka 2024, sawa. Tukio litukie hapa hapa hivi Bukhari.
Aha.
Mimi niliona kwa macho yangu, pengine duka limechomeka au jambo kama hilo, niandike kwenye taarifa, kwenye magazeti nini, kuna tukio lilifanyika Garissa, sawa, mwaka huo wa 20 na alafu mtu aje mwaka wa 2050, sawa, aje niambia basi usielewe, si hivyo ilikuwa, sawa.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Haikuwa hivyo. Ndio.
Basi mimi naelimishwa zaidi yao, yani tukio hilo lilifanyika njia hii nyingine ambayo siamini. Kama mimi nani hapo? Yeah.
Huyo utamwamini bila shaka. Kwa akili za kibinadamu utamwamini mtu ambaye ameona kwa macho yake, sawa eh?
Naam.
Na mimi nikuulize kidogo tu, mfano umeona Bukhari imeungua na ulikuwa pale ukaandika, sawa eh?
Naam.
Kisha baada ya miaka 100 Mungu atuelezee kilichotokea ndani ya Bukhari, tutaamini gani?
Hapo hapo ndo swali langu laja, manake Mungu adanganyi siku zote.
Ndo nakuambia vizuri, Mungu hadanganyi hata siku moja.
Basi kweli tuamini sote hivyo.
Na Nabii Muhammad, sawa eh? Ni nabii wa peke yake ambaye hajui kuandika wala kusoma. Hata ukimwandikia jina yako hajui kusoma. Unajua kwa nini? Kwa sababu kama angekuwa anajua kuandika na kusoma, washirikina wangesema Muhammad amejiandikia Qur'ani. Muhammad kwa sababu anajua kusoma, amekuja na elimu kutoka kwa shule kutufundisha sisi, kutudanganya. Lakini Muhammad hajawahi kushika kalamu kuandika, wala hajawahi kufungua kitabu kusoma. Anaitwa Nabii Ummi, ambaye hajui kusoma wala kuandika, sawa eh? Na huyu Nabii Ummi Mwenyezi Mungu ameshaelezea katika hata Biblia, atatokea nabii ambaye hajui kusoma na kuandika, sawa eh? Ambaye baadaye akakuja akatokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kuja Nabii Muhammad, kabla ya kupewa nafasi na Mwenyezi Mungu kuambiwa sasa fikisha hii ujumbe, kupewa Qur'ani, kuanza kufanya da'wa. Unasikia Wafula?
Naam.
Watu wote waliokuwa wanaishi na yeye walikuwa wanamjua na sifa mbili. Walikuwa wanamuita as-sadiqul amin, mkweli tena mwaminifu. Watu wote waliokuwa pale, pesa zao kama benki, walikuwa wanakuja wanampatia. Cha ajabu ni kwamba kuna watu walikuwa maadui zake, wanamchukia, wamepanga njama kumuua, na wao pia walikuwa wanaweka pesa kwake. Siku Mtume alikuwa anaondoka, ana pesa za watu, akaita watu akawapatia kila mmoja pesa yake, hata adui yake, kwa sababu alikuwa mwaminifu na mkweli, alikuwa hakuli cha mtu. Sawa eh? Sasa baada ya Mtume Muhammad kupatiwa utume, akawa anawaelezea watu kile ambacho Mwenyezi Mungu amemfundisha, kile ambacho malaika Jibril amemfundisha.
Naam.
Watu wakawa wanaanza kuleta maneno ya sintofahamu, wanasema huyu hajawahi kumuona hata Yesu na Musa, atatuelezaje habari za Musa?
Uongo.
Huyu hajawahi kumuona fulani, atatuelezaje habari ya huyu? Mfano kati ya Isaya na Yesu, nani alikuja mbele?
Isaya.
Isaya alikuwa wa kitambo, sawa eh? Angalia hii mfano kidogo tu, 15:7 Mathayo. Angalia hii mfano kidogo ambayo Yesu anatoa 15:7 kitabu cha Mathayo.
15:7 kitabu cha Mathayo inasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya.
Ndiyo. Ehe. Enyi wanafiki, alivyosema ayampe. Yesu anatuelezea habari za nani?
Isaya.
Yesu alikuwa wakati wa Isaya.
Yeye ni Mungu, alikuwa wakati wote.
Ah, Yesu ni Mungu.
Nakupa imani yangu sasa, usinihukumu eti nini wala nini.
Oh. Asante. Wafula, mimi nilikuwa nadhani uko na shida ya malaria, nishajua ni corona. Acha nirudi sasa kwenye ICU.
Isiwe matusi. Tuzungumza kama watu wazima, isiwe kama
Sio matusi. Ah, Wafula, nilikuwa nadhani shida yako ni kidogo, kumbe ni kubwa.
ndio nakwambia.
Sawa eh? Hebu acha tu deal kwanza na hii shida kubwa.
Basi isiwe personal.
Ah, sio personal.
Haya basi.
Wewe ni rafiki yangu, tunazungumza maneno hapa, wala usiichukulie personal hata wewe.
Hamna neno.
Hapa tunaongea
Maanake mimi sijakuingilia wewe binafsi. Ni maswali na kuuliza.
Aya, tumemaliza huko.
Haya basi.
Tunaingia hapa kwenye Yesu kuwa Mungu.
Sawa eh?
Tulia, usikimbie.
Ngoja kwanza. Asikimbii.
Nielezee hili swali ambalo nimekuuliza sasa hivi. Unajua umeliruka tayari.
Sijaliruka.
Basi nieleweshe.
Mimi nimekuambia hivi ya kwamba sisi, yule ambaye ameona Buhari ikichomeka kwa macho na Mungu aliyetumba, Mungu anajua kila kitu na hadanganyi.
Naam.
Sisi tunaamini kwamba alichoambiwa Nabii Muhammad, kwanza hakuwa na uwezo wa kusoma na kuandika ili atuandikie Qur'ani. Hakuwa na uwezo wa elimu ili atuambie elimu yoyote. Yeye kile alichokuwa anafundishwa na Mungu ndio alitufundisha sisi. Ndio nikakupatia mfano wa Isaya na Bwana Yesu. Sawa eh? Nikakwambia, ukaniambia Isaya alikuja miaka mingi kabla ya Yesu, si ni ukweli? Sawa eh?
Naam.
Leo ni maajabu, kuna binadamu amekuja miaka mingi kabla ya Mungu, lakini hiyo ni imani yako na kuachia.
Hapo.
Sawa eh? Lakini sisi tukisema kwamba huyu ni Mungu ndio aliyetuambia, unakataa. Wewe unasema Yesu ni Mungu, alikuwa kila wakati anajua, unataka tukubali yako yetu, unataka Mungu wetu tukataa.
Sijasema mkubali eti kwa nini?
Sikuelewi, sijakuelewa.
Hapo hapo basi mimi sijakulazimu ukubali hivi hivyo. Maana nakwambia mimi kulingana na ninavyoelewa mimi, sawa? Maanake ni imani yangu ninavyoijua, yenu bado naifanyia utafiti, lakini yangu ninavyoijua ndio nilivyokuambia.
Ndio. Aha.
Sawa.
Aha.
Sasa hapo hapo uliponieleza kwamba huwezi amini, nataka kuniambia sasa hivi mwenye nini, mimi nije kwa mfano, sawa?
Ndio.
Nije niwaambie hapana, nina ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kenya ilipata uhuru mwaka wa 1970. Mtaniamini?
Ah?
Mtaniamini?
Sisi hatuwezi kukuamini kwa sababu haujatupatia ushuhuda wa kutuonyesha kwamba umetumwaje na Mungu kwa njia gani, kwa sababu kuna qualifications. Sawa eh?
Hapo.
Hata mtu akitaka kwenda kukuwa rais kuna qualifications lazima akuwe nazo. Sawa eh? Kuna vitu ambazo lazima anachunguzwa, kama alikuwa ashafanya ufisadi na nini, ana kesi zaidi ya miaka 6 katika nini, vitu kama hizo zinaangaliliwa, si ndio?
Naam.
Kuna vitu zinaangaliwa qualifications za kukua rais. Vile vile kuna qualifications za mtu kukua mtume. Sawa eh?
Naam.
Kitu cha kwanza, mtu ambaye hajawahi kuenda shule, hajawahi kufanya kitu yoyote, kuna kitu ambacho anaelezea mtoto anavyoumbwa ndani ya tumbo.
Naam.
Zama hizo ambazo binoculars hazikuwepo, hizi apparatus tunatumia hazikuwepo, technology ilikuwa hakuna, lakini Mtume Muhammad ameelezea in details, process one by one. Baada ya wiki kadhaa huyu mtoto anakuwa hivi, anakuwa hivi, anakuwa hivi. Kisha hajaachia hapo, mtoto akizaliwa ameweka ni mtoto ili apate afya nzuri, anafaa kunyonya kwa miezi ngapi, anafaa kukua na miezi ngapi, mpaka. Hizi ni vitu ambazo, sikiliza, hizi ni biology things.
Yeah.
Lazima ukuwe scientifically knowledgeable to understand these things. Lazima uende shule kuelewa kwamba kuna kitu ambacho mtoto anatengenezwaje ndani ya tumbo.
Kweli.
Sawa eh? Inakuwaje mtoto huyu amekutana baba na mama, mtoto akatokea mtoto mwanaume, imekuwaje anatokea mtoto mwanamke? Sawa eh?
Naam.
Hizi ni utafiti ambazo wakati wa mtume ukimletea itakuwa ni kitu ambayo ni impossible, watu watakataa.
Ah.
Sawa eh? Lakini yeye ambaye hajaenda shule amekuletea kitu ambacho tunaona na macho yetu kweli ni kweli, mtoto anakaa wiki hizi kwenye tumbo ya mama na anakuja duniani katika namna hii. Hizi ni vitu nakupea mfano mmoja tu. Sijakupatia mfano wa mwezi, sijakupatia mfano wa jua, sijakupatia idadi za miezi ambazo mtume alielezea kabla kalenda haijatengenezwa katika dunia.
Hapo hapo uliponieleza kwa mambo ya mtoto kuzaliwa na nini, kwangu ni sayansi inaonyesha kila kitu. Sayansi haimaanishi eti nini mwanasayansi toka kwa Mwenyezi Mungu ama
Haitoki kwa Mwenyezi Mungu.
hiyo ni sayansi.
Angalia, ili utake kujua mtu amesema ukweli, sawa eh?
Naam.
Nikikwambia jambo unaifanyia kitu inaitwa research, si ni ukweli?
Kweli kweli.
Unakuta he is 98% right. So definitely he is right. Sawa eh?
True.
Ukiona kwamba umefanya ile research but this research inakuletea positivity of 30% or 20%, then kuna shaka. You can't make any conclusion ya kusema kwamba this is perfect, si ndio?
Yeah.
Lakini ya Mtume Muhammad, baada ya watu kupata teknolojia miaka 50 nyuma, ndo wamekuja kugundua huyu mtu miaka hiyo hakuna sindano ya kudunga mtu, alijuaje? Wakati huwezi kumwangalia mama kwa tumbo ukaona mtoto anavyobadilika.
Naam.
Akaelezea mpaka nyama inavishwaje mfupa, mfupa inavishwaje nyama katika tumbo.
Ni wakati gani huyu mtoto katika tumbo anaanza kupata, moyo wake unaanza kupamba. Alielezea. Sasa walipokuja wakaona, wakasema yeah, definitely this guy was right. Sasa swali ni kwamba if he was right and he was not learned person, he never went to school or any university, nobody was teaching him.
Yeah.
Hakuna binadamu katika dunia ashawahi kusema nilimfundisha Muhammad kitu moja, hakuna. Isipokuwa yote yeye alituambia amefundishwa na Mwenyezi Mungu. Watu walipokuja wakafanya research wakasema the only conclusion we have is that the message that Muhammad came with was from a supernatural source.
Okay. Yeah. Hold that thought.
Aya, nashika kabisa.
Shikilia hapo hapo. There are so many supernatural thoughts.
Yeah.
So we can't really like conclude tuseme aha, huyu supernatural thought ghafla ni Mwenyezi Mungu. Trust me, kuna jinns and everything.
Yeah.
Sawa, sasa hivi ukija ukiniambia oh ni nini nimepata ufunuo kutoka kwa kiumbe kutoka ambaye ako supernatural.
Yeah.
Hapo kwa hapo sitakwambia huyu Mwenyezi Mungu amefanya huo ufunuo.
Kwa nini sisi tunasema hivyo?
Ah, yeah.
Those supernatural things likes of jinns and whatever you're talking about, hizo vitu they have limitations. They have limitations.
Aha. Aha.
They are not perfect.
True.
That is why they can't even build their own houses. Jinns can't build their own. Najua una hiyo knowledge. Jini hana uwezo wa kutengeneza nyumba yake. I know you don't have that knowledge.
Nieleweshe. Nieleweshe, nieleweshe.
Sitakupeleka mbio.
Ah, sawa.
No, kwa sababu that's another world.
True.
Sawa eh? Kuna vitu ambazo jinns wanategemea binadamu. For example, mali ya kulala, watalala katika majumba ya binadamu, watalala katika mapori, watalala katika mashimo, watalala katika bahari. Sawa eh? Hakuna mahali utaona nyumba imejengwa, hii ni nyumba ya jini fulani. Sawa? Kwa ukichwa ngumu yao, kama Mungu angewajalia hiyo uwezo, wangeweza kujenga ili watusumbue sisi binadamu, lakini Mungu hajawapea hiyo taaluma. Kuna taaluma ambazo binadamu wamepewa, kuna taaluma wanyama wamepewa, kuna taaluma majini wamepewa, tofauti. Mungu anapofanya vitu zake, he is unlimited. You can't limit the Almighty God.
True. Kweli.
Sawa eh?
Kweli.
He does whatever he wants.
Naam.
So yeye anajua viumbe wake wote, kwa sababu hao wote ambao yuko katika dunia, majini na nini, yeye anaweza akawa control kwa njia yoyote. Hata sisi anatucontrol anavyotaka. Kwa hivyo kuna vitu ametupea, kuna vitu amewapatia. Umenielewa?
Naam.
Kuna vitu ambavyo jini hawezi kufanya. Jini hajui teknolojia. Tunaweza enda into argument about that because we don't see them, but they don't have that technology.
Ah, no.
Kama wangekuwa nayo wangeleta zamani, kabla hata ya Yesu na Muhammad na Musa. Wangeleta zamani watuelezee mtoto anakaaje kwa tumbo kwa mwezi gani, wangetuelezea. Kitu cha pili, kuna mtu kama wewe tu alikuja kumchallenge Mtume Muhammad face to face, sawa eh?
Naam.
Wacha hizi za kando kando. Alikuja kumchallenge Mtume Muhammad face to face, akamwambia mimi nitakuamini kama ukifanya kitu hii, ulete hii mwezi hapa tuione. Si unasema wewe unatoka kwa Mungu?
Naam.
Mtume akaambiwa alete, watu wakakusanywa katika uwanja kama hii. Mtume akakaa akamuomba Mwenyezi Mungu mbele ya macho ya watu ambao walikuwepo wakati ule wanaona, mwezi ukateremka na ukapasuka mara mbili. After Mtume Muhammad kuondoka, ameondoka duniani, imepita miaka mingi. Waislamu walipoleta this argument kwamba mtume alishawahi kufanya hivi mpaka mwezi ukapasuka, watu ambao hawaamini wakaanza kuleta ni uongo, kwa nini tukiangalia inaonekana na nini? Lakini in 1980 amjiongeza generator mafuta,
Hawaja change.
mafuta aliweka huko.